Wawili wameuawa katika kijiji cha Itilima wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga usiku wa kuamkia Jumapili Juni 23, 2025 na baadaye mtuhumiwa mmoja wa tukio hilo naye kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Watoto waliouawa ni Nestori alimaarufu kama Pasco Maganga, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Busia, na Mashigina Juma ambaye hakuwa anasoma. Mwenyekiti wa kijiji hicho Joseph Kulwa amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 6 usiku baada ya kijana mmoja wa familia kufika nyumbani kwa bibi yake kuangalia magunia aliyoyaacha, ambapo alipofika alikuta harufu kali na alipofungua chumba alikuta miili ya watoto hao ikiwa tayari imeuawa, mmoja wao akiwa amepigwa na kitu kizito.
Kwa jina naitwa Joseph Kulwagiki, ni mwenyekiti wa kijiji cha Itilima. Kwanza nasikitika kupokea tukio lilotukia jana hapa Itilima. Tumepata tukio la kuua watoto wawili, kwa jina mwingine anaitwa Nestori Henry ambaye ni mtoto anasoma darasa la kidato cha pili. Mwingine anaitwa Mashigina Juma ambaye hasomi. Watoto hao wameuawa majira ya kutanisha Jumamosi usiku. Tukio hilo limejulikana ku majira ya saa 6 usiku baada ya kijana mmoja kutoka Mwankinga ambaye ni mwanafamilia wa hapa kuja kuangalia magunia yake hapa kwa bibi yake, maana bibi yake naye ameugua, kabidi aende matibabu kwa binti yake ya Mwankinga. Alipofika maeneo ya nyumba hii ambayo ni kwao, alifungua geti, baada ya kuingia ndani akukuta vijana yote yule, akaamua yeye aende kuwatafuta maeneo ya senta. Kaulizia, hakufanikiwa kuwapata yatima. Baadaye akaenda kwa mama yake mashariki huko kuulizia, naye akapata taarifa kwamba hawajafika. Kufikia muda wa saa 4 akaamua tu kuja moja kwa moja nyumbani, kufungua tena geti, akakutana na harufu ambayo ilimtisha na akaamua kuvunja kufuli kusudi angalie kuna nini. Akakutana, alipovunja kufuli akafanikiwa kuingia na kukutana na samaki ilikuwa wamewekwa pale chini kwenye sufuria, wengine alikuwa chini. Baada ya kuingia chumbani alikuta hali ambayo sio shwari, akamwona mmoja amekufa, magunia hayapo, yalikuwepo magunia 15 ndani. Akaamua kuingia tena upande wa pili, akakuta kijana mwingine ambao ni Mashigina naye amekufa kwa kupigwa na twangio la mahindi. Hapo ndo alichukua na hatua ya kupiga filimbi kusaidiwa mwana na mwano, na kweli wanamwano walikuja. Wanamwano walijaribu kuhoji, akasema mimi nimekuja muda wa saa 3 hapa, jaribu kuangalia watoto sikuwapata, nimeamua kupiga mwano ili nisaidiwe. Tumepambana na mimi ambao ni mwenyekiti wa kijiji, nimefika hapa muda wa saa 6 usiku huo kutokea mgodini huko kwa ajili ya kufata mwano. Kweli nimefika nikaanza kufuata utaratibu, piga kwa mtendaji wa kata kuonekana, mtendaji wa kijiji kuonekana, baadaye nikapiga kwa mheshimiwa diwani ndio alionekana. Nikaanza hatua za nikamwomba ili tupate namba ya maaskari angali wakata. Bahati nzuri maaskari kweli aliwasiliana nao mheshimiwa diwani, wakanipigia simu nikawaeleza tukio. Tukaendelea mpaka asubuhi, maaskari walikuja, tukaendelea na baadaye mwana upo ukaendelea kujaa.
Muda si muda nikashtukia nimemwona mtuhumiwa mmoja ambaye anaonekana ndo aliyefanya tukio, amewekwa kati na mwano. Jaribu kumhoji, alipomhoji akasema magunia hayo amechukua. Baada ya kusema magunia hayo amechukua, kweli mwana ulisala na mwana ulisala, kitu ambacho tulijaribu kupambana nacho kusudi tuokoe maisha, hatufanikiwa mpaka huyo mtu akakata roho. Alikuwa anaitwa Tuju Henry. Hali ilikuwa na hali ngumu, maana tayari ilianza kutoa harufu kali ambayo mpaka ilishindikana hata kuingia ndani. Ili kwa jitihada ya maaskari walijitahidi kuleta vitu vya kusaidia, kwa mfano kama barakoa, ndio kilichosababisha mpaka kwenda kuingia ndani na baadaye kuvitoa mwili kupeleka mochwale mkoani Shinyanga. Familia hii wale watoto walikuwa wanaishi na bibi yao, na bibi yao afya yake sio nzuri, amechukuliwa na binti yake. Kwa hiyo hali ya nyumba hii hakuna mtu aliyesalia tena. Kama mnavyoona waandishi wa habari, mpaka sasa hivi hali ya hapa watu hamna, kama mlivyowakuta tu vijana hao watatu, wengine wamekimbia, sijui hawaonekani mpaka sasa hivi. Hali ya kijiji kulingana na tukio na uoga masuala, maana watu wa kijijini masuala ya kiserikali wanaogopa sana, si shwari, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hawaonekani. Ndio maana mnaona hata hapa hamna mtu yeyote yule. Wakimbia kweli, wanahisi wanakamatwa, maana wao wanajua masuala ya polisi ni kukamatwa tu. Sasa ndo nataka nijitahidi nijaribu kuwasihi wananchi waje kuwasihi wenzao. Hili limetoka na waangalie sasa na watoe huzuni kwa ajili ya hawa watu ili tuwasitiri. Waache woga kwa kuwa machungu yaliyoingia kwa wananchi, watoe woga waje wawasitiri wenzao.
Mkuu wa shule ya sekondari Busia, Mwalimu Badidi Mafinga, amethibitisha kuwa Pasco Maganga alikuwa mwanafunzi wa shule hiyo, huku Alex Doto akizungumza kwa niaba ya familia amesema wamesikitishwa na tukio hilo la kikatili.
Kwa jina naitwa Mwalimu Badi Idi Mfinanga, ni mkuu wa shule Busia Sekondari. Kuhusu mwanafunzi ambaye ameuawa, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, kwa jina anaitwa Pasco Henry Maganga. Hili tukio la msiba kwa kweli tumelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu huyu mwanafunzi alikuwa ni mwanafunzi mwenye nidhamu na amesoma kwa miaka yote miwili, kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili, bila changamoto yote ile ya matatizo ya kinidhamu. Kwa hiyo hili tukio la msiba kwa kweli kama shule tumelipokea kwa majonzi makubwa. Labda tu kwa ufupi niseme tu kwamba ni ase jamii kwa ujumla, basi tuweze kuona namna gani hivi vitendo vinadhibitiwa, kwa sababu vinaua watu ambao ni innocent kama hao kijana aliyeuawa bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo tumii kwa ufupi ni hayo. Kama shule tuna majonzi makubwa sana kwa kumpoteza mwanafunzi wetu. Pia katika upande wa taaluma, mwanafunzi huyu alikuwa ni mwanafunzi ambaye anajitahidi na alikuwa akitumia muda wake wa ziada kujisomea. Yaani hata baada ya wenzake kuondoka, kwa sababu ni wanafunzi wa kutwa, huwa alikuwa akirudi shuleni kuja kujisomea zaidi. Kwa hiyo alikuwa akipambana sana kwa ajili ya taaluma yake. Lakini ndio hivyo, hayo yametokea. Basi kama shule tunasema sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Majina naitwa Alex Zuye Doto, ni mmoja wapo wa wanafamilia wa tukio lililotokea siku ya Ijumaa. Mimi kama kaka yao nimehuzunika sana na tukio hilo. Wameuawa kwa sababu ya magunia yaliyokuwemo ndani, magunia ya mpunga yaliyokuwa 15 ndio kilichosababisha wadogo zangu wauawe kwa sababu ya yale majunia. Na aliyehusika na hili tukio ni mmojawapo ya familia, ni kaka yao Tuju Henry aliyehusika na tukio. Ni kaka yao, yani mtoto wa mama yao mkubwa. Pia hiyo anahusika kwa wizi. Ilishakatokea kuiba kwa bibi yake mdogo na kadhalika. Matukio haya anahusika nayo mara kwa mara.
Sisi kama ndugu, kabla ya kutokea hili tukio, tulijaribu kumchukulia sheria na hatua za kiundugu na kuadhibiwa na wanafamilia. Haikutosha, aliendelea pia aliadhibiwa katika kijiji cha Mwankinga, walienda kumkamata akaadhibiwa. Ilikuwa ni tabia yake. Sisi kama familia tuna mpango tuje tukae familia kwa ujumla, tujaribu tunafanyaje ili kujistiri sisi wote. Sisi kama ndugu, kama mnavyoona hapa waandishi wa habari, tunaangalia namna ya kwamba tunafanyaje, kwa sababu wengine wana ndugu wengine waishakimbia nyumba kama unavyoona sasa hivi. Kwa hiyo tuna mpango wa kwamba tunalichanganua vipi kuhusu hili tukio ili turudi kwenye morali iliyo ya zamani.
Mimi naitwa Justina Filimoni. Kwa kweli nimesikitika sana kwa tukio kama hili, kama mimi mzazi. Kwa kweli tumeumia sana. Basi tu ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Serikali tu itusaidie jamani, matukio hayo yasitokee tena. Itusaidie tu serikali.
Kwa jina naitwa Veronica William Msungwa, mkazi wa hapa vijijini Shinyanga vijijini Itilima. Tukio hili nalifahamu. Yaani tumesikitika sana kwa sababu vile vijana walikuwa tunaishi nao vizuri, lakini tukasikia yani kama taarifa hiyo ya kusikitisha kwamba wale vijana wameshauliwa. Tulisikitika sana, maana tumesikia tu kwamba usiku, ilikuwa muda wa saa 5, kwamba kuna tukio hapo jirani yetu wameuliwa vijana wawili. Ndo tukawa tunapiga simu tukaambiwa kwamba wale vijana tayari wameshakufa. Hatukujua kabisa, maana tu asubuhi yake tulienda pale ndo tukakuta lile tukio tayari vijana wale wameshakufa. Ina maana yakachukuliwa majunia 15 ya mpunga. Ni mwenyewe kabisa, kwa sababu kama mimi yani siku ya Ijumaa nilimuona kabisa hapa vijijini asubuhi, nikahisi kabisa huyu vijana kwamba anajulikana ni mtu tapeli kama mwizi, humu ameijia nini? Yaani usiku tu, usiku wa Jumapili ndo tukasikia tukio. Yaani tulihisi ni yeye kabisa, yani ni yeye tu, yani hamna mtu mwingine aliyefanya hilo tukio. Yaani huwa ana tabia za hivyo kabisa. Walimhoji mara ya kwanza, walipomuuliza usalama, wakamuuliza wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa Ikoma. Ulikuwa Ikoma, hujasikia hili tukio? Ndo nimesikia sasa hivi kwamba huku kuna tukio. Akasema hivi, mimi Jumatatu na Jumanne nilikuwa Kitangiri kwa mamangu mdogo. Ina maana kutoka pale ndo nikaenda Ikoma. Kutoka Ikoma Ijumaa nilipita huku Itilima asubuhi. Nilipopita huku nikaenda kwa mganga wangu kutafuta dawa. Sasa usalama, sisi wanawake wakatuambia, nyie wanawake tokeni hapa, hili swala halimhusu. Tukaondoka, mengine sikuyasikia.